Sema amen. Wangapi ni wa kuinuliwa leo? Wangapi ni wa kuinuliwa? Another level. Ngoja nikwambie. Unajua kwa nini hata furaha hauna? Umepigwa sana. Umetandikwa. Sio kwa maneno, sio kwa fimbo, sio kwa kunyang'anywa vitu vyako, umetandikwa sana, ndio maana huna furaha. Sasa sikiliza nikwambie. Siku zote, siku zote, kwa nini unapigwa? Ni kwa sababu ndani yako una kitu cha tofauti. Sio kwa sababu una pesa. Hawapigagi pesa, wanapiga kilichoko ndani. Sasa wacha nikwambie, tumia mawe wanayokurushia kujengea ngazi ya kupanda. Mwambie mwenzako namna hiyo, tumia mawe wanayokurushia kujengea ngazi ya kwenda juu, ya kwenda juu. Ukikaa kuyaangalia mawe chini ambayo yamekupiga yakadondoka, utakuwa unachelewa. Na hawapigagi watu walioko chini, wanapiga juu. Oh, hujamwambia mwenzako, hawapigagi watu walioko chini, wanapiga watu walioko juu. Unajua kwa nini unapigwa hata kama huna chochote? Unapigwa kwa sababu kilichoko ndani kiko juu. Mwambie mwenzako hawapigagi pesa, wanatandika hiyo nyota yako, wanatandika ule mzigo ulioko ndani. Mzigo unao. Unajua na kuangalia hata uoni kitu ninachokuambia, mzigo unao. Una mzigo wa manoti kwenye moyo wako, una mzigo wa magari kwenye moyo wako, una mzigo. Una mzigo wa maendeleo ndani yako. Sasa umeshindwa kuelewa. Yesu walimpigia chini, walimpigia juu ya msalaba. Yesu alikuwa chini. Hawapigwagi watu walioko chini. Acha kuogopa mawe. Yadake mawe yajengee ghorofa. Ngoja nikwambie, wamekwambia huwezi kujenga nyumba. Na wewe mwenyewe umekaa huwezi kujenga. Saa hii umekuwa kama uelewe unafanya nini? Badala ya kudaka lile jiwe la kutojenga ukajenge. Wewe hapo hutaki kushangilia maana mwenye nyumba anakudai. Yale manyundo ya mwenye nyumba ndio mawe ya kujengea, ndio mawe ya kutokea. Acha kulaumu anayekudai. Hey! Anayeongea mambo makubwa magumu ya kwako kwa sababu anajua utambui. Leo nakuonyesha barabara, leo nakuonyesha barabara. Umekaa hapo unasema mimi sina chochote, sina, sikiliza yale matusi ya jana, ile message mbaya ya jana ulioandikiwa ni jiwe safi la marumaru. Yale mawe waliozungumzia watoto wako, wakasema mtoto wako hawezi kutoka, hawezi kusoma, hawezi kupata kazi. Sikiliza, tumia hayo mawe. Ninakuletea habari, sijui naongea na mtu hapa. Ninakuletea habari.
Anazuia usijue. Anataka ukubali hivi. Mwambie mwenzako, shetani anataka ukubali hivi. Mimi siwezi. Narudi duniani. Naenda kumkuta Diamond. Nakata kiuno kakada kakada. Naenda kumkuta Amazon. Amazon inaitwa nani yule jamaa? Harmonize. Nasemaga Amazon sababu ni dawa ya ngano. Naenda kumkuta Zuchu. Sikiliza nikwambie. Si nia ya shetani ni kuharibu maono. Na watu wa duniani ni wengi sana wanaotaka urudi huko ulikotoka. Kataa. Kataa. Wakati watu wa Mungu wanasimama, dunia ilikuwepo. Wakati watu wanaokoka, dunia ilikuwepo. Tumia mawe. Mwambie mwenzako, tumia mawe unayorushiwa. Daka njata kwenye msingi. Hebu inuka kamwambie mtu, hakuna mtu aliyefanikiwa kusimama kama hajapigwa. Inuka kamwambie. Hakunaga hiyo, mwambie kabisa. Hakunaga mtu aliyesimama kama hajapigwa. Acha kukaa kama mnyonge. Hakuna mlokole safi kama hajatandikwa. Mwambie punguza machozi, punguza machozi. Punguza kilio. Roko rabosha kabisa. Rika sayi rabosha rabosha. Ngoja nikunong'oneze. Hiyo nyumba uliopanga mwenyewe amepigwa mpaka anataka kuikimbia simenti dukani. Wacha nikunong'oneze. Hiyo nyumba uliopanga mwenyewe alipigwa mpaka anataka kukimbia nondo. Hicho kiwanja ambacho wewe umekwenda kuingia kwa kupanga, mwenyewe alitandikwa mpaka anataka kuelekea Singida. Huo mradi wa mwenzako unaouona unaendelea, mwenzako alipigwa mpaka anataka ku withdraw pesa zote azipeleke baharini akazimwage. Lakini baada ya kukutana na mafundisho ya Biblia kwamba anamtazama Yusufu, Yusufu hakuwa na chochote. Wacha nikunong'oneze, Yusufu alikuwa na magari mangapi? Wakati ndugu zake wanamchinja kanyanga nyanga, alikuwa na magari mangapi? Alikuwa na majumba mangapi? Geuka, tazama mawe unayorushiwa, si kwa ajili ya mali. Wewe hapo unalala njaa, lakini unapigwa, una vita ya kutosha. Una vita ya kutosha. Sasa unashindwa kujitambua kwamba shetani ameona nini. Shetani kaona unakokwenda. Mawe unayorushiwa daka, sakafia, nenda nayo. Tatizo la watu wakidaka mawe wanaanza kuangalia, kweli ni huyu amenirushia? Yule rafiki yangu kabisa amenirushia hili jiwe hili kubwa hivi. Usiangalie jiwe nani amelirusha, daka jenga. Wakati mwingine wacha nikwambie, hiyo nyumba uliojenga ujue hata simenti imetoka wapi. Na nyumba imesimama ina bati, na bati hujui ni made in wapi. Umeambiwa tu ni Msauzi, kumbe sio Msauzi, kumbe ni Msudani. Hii chuma iliyoko humu ndani unaweza ukashangaa ukasema ni Steel Center, kumbe ni Steel Mohammed Enterprises.
Ukichunguza bata hautamla, ukichunguza majaribu hautatoka. Rikorobosha karosa. Yesu hakupigiwa chini, alipigiwa juu ya msalaba. We, unamwamini nani? Sisikii, unamwamini nani? Sisikii, unamwamini nani? Umemfuata nani hapa? Sasa sikiliza, baba yako Yesu hakupigwaga chini. Misumari hawakupigia chini kama vile unachimba shimo. Walipiga, wanakipiga kile kitu ambacho kiko. Nataka nikubadilisha wewe, wanaokupiga hawakuoni chini, chini. Wana hasira na wewe kwa sababu uko juu. Mwambie mwenzako, acha mawazo potofu, wewe uko chini, hauko chini. Vita unavitoa wapi? Kama ungekuwa chini, nani anakupiga? Nani anakupiga? Wewe uliwahi kuona mlevi ana vita? Uliwahi kuona mtu ambaye hataki chochote ana vita? Uliwahi kuona mtu ambaye haendi shamba, haendi mahali popote, hana vita yote? Wacha nikuulize, una maono ya kujenga nyumba? Kwa hiyo usizuiliwe, unataka tu uende. Una maono ya kununua gari? Punga mkono. Una maono? Wangapi ni wagonjwa wana maono ya kupona? Hebu kubali kufa kama kuna shida. Wewe kubali kufa. Sema mimi naenda kufa leo. Sema. Sema mimi siendi kufa. Wangapi wanataka watoto wao wawe wakubwa? Kwa hiyo wewe umzae Daudi ambaye anaenda kuwa rais. Alafu unaachwa tu wewe una baadaye kile kitu utakwenda kukalia hakina maana kama hujapigana. Hey, halo halo. Unajua mnataka unabii sana, lakini unabii mnautupa kwa sababu ya mawe. Mawe. Uliwahi kuona mwanariadha anafanya mazoezi kashinda? Hata akienda mpaka kwenu Usangi, akirudi hamna kombe. Mpaka ashindane na mpaka ashindane. Uliwahi kuona timu inafanya mazoezi halafu ikafunga magoli, wakatangaza kwamba wamefunga timu fulani ya mazoezi? Lakini ikiletwa timu nyingine, Real Madrid ikaletwa ikawekwa na Simba, Simba ikafanikiwa kuifunga Real Madrid. Sikiliza tambo za Tanzania. Alafu akafunga Kagere au akafunga Mayele, lakini huku akifunga kwenye mazoezi hamna. Ngoja nikwambie msichana wewe na kijana wewe, huna mtoto, huna ushindi. Uliwahi kwenda kujifungua? Wangapi walienda kujifungua au wameona mtu anaenda kujifungua? Alafu anaambiwa kafanye nini? Mbona hamsemi vizuri? Kafanye nini? Haya, hata ukifanya mazoezi mpaka majasho yakutoke, hakuna. Lete mtoto baadaye uone kitu inalia. Uone kitu inalia. Hamjanielewa. Wacha kuogopa mawe. Unasema unanirushia mawe mazito. Usishike jiwe, usishike jaribu ukaanza kulishika, litakuumiza. Lina sehemu yake ya kujengea kuelekea juu. Naongea na wewe ambao Nyuma, mbele, kushoto, kulia. Mwambie mwenzako hawapigwagi watu waliolala. Eh? Ukisema huyu ni mpinzani wangu, anakupinga nini? Anakupinga nini? Mpinzani wako anakupinga nini? Eh? Kama hujaonyesha dalili, wangapi wana dalili? Ngoja nikwambie. Ukianza kuona mama anatapika tapika na alikuwa msichana, ameonyesha nini? Dalili ya kuelekea kwenye umama, sio? Huyo anaonyesha dalili. Na wengi watakwambia wewe unazaa ukiwa mdogo, mambo mengi. Na wengi wanaoenda kutoa mimba ni wale waliozomewa. Wale waliozomewa ndio wamemaliza watoto kwenye matumbo. Ukizomewa, hayo ni mawe ya kulinda rais wako aliyeko ndani ya tumbo unapochapa. Ni mawe ya kuelekea Ikulu. Unajua, ngoja nikwambie, acha kudanganywa. Ukiambiwa eti hujazaa rais, hujamzaa mbunge, hujamzaa mwenyekiti hata wa mtaa, basi kama umeshindwa kabisa, zaa hata balozi. Umeona wengine hata midomo hamna, mzaa hata balozi basi. Zaa hata mchezaji basi wa kucheza changemi. Kama hutaki acheze ule mpira mkuu. Maana wengine imani hawana. Unajua, mwambie mwenzako njia yoyote ni njia ya mafanikio. Inakutegemea wewe. Mwambie Samatta ni nani? Eh? Njia yoyote ina nini? Vumilia mawe. Una kila kitu lakini njia huijui, unaogopa mawe. Washona cherehani hapa ni watu wazuri tu, lakini wanaogopa mawe. Wakiambiwa wewe unashona nguo, shona mara moja inapanda juu, mara nyingine itateremka. Makosa ndiyo yanampeleka mtu wapi? Nimeanza hivyo kwa sababu watu wengi wameshindwa majaribu, yamewaua kabisa kabisa, wamekuwa kabisa destroy, wameharibika kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya vikwazo. Sikiliza, usitegemee shetani alegeze kama wewe ugongi. Ngoja nikwambie tena, usitegemee shetani alegeze kama wewe ugongi. Usitegemee shetani ndiye atafungua milango ya gereza, wewe hapo. Aweze akakujengea ukuta alafu akabomoa yeye. Ukuta wa Yeriko ulibomolewa na watumishi. Usitegemee kwa kupiga kelele kwenye ukuta, ukuta utabomoka. Vigezo na masharti usifungwa. Nilipofika kule nikasema, kilichonileta huku najua. Hii pombe niliyokuwa nakunywa kama naanza kujitambua mwenyewe. Sasa hapo huko kwenye majaribu haujitambui. Haujitambui. Nikaanza kutubu vile ninavyojua kuomba msamaha kibinadamu na kimbingu. Nikaanza kuleta Roho Mtakatifu pasipo kujua na mletaji. Ndugu zangu, nataka niwaambie, nimetoka jela nikiwa mhubiri. Sasa nyinyi mnaogopa majaribu sana, mnaogopa. Sisemi upitie jela na sisemi ukae kwenye msalaba kama Yesu. Yesu alishamaliza. Ukielewa kazi ya msalaba, kazi imeisha. Leo Lakini unakwenda kubatizwa ukiwa mwoga ni tatizo. Narudia tena, unakwenda kubatizwa ukiwa mwoga. Kavae ujasiri ndani ya mto Jordan. Kavae nini?
Ujasiri.
Ujasiri. Kuna watu leo wanashuhuda kalikali, hususan Alhamisi kulikuwa na patashika ambayo sijawahi kuiona.